Athmani mwakani, jambo hili la mmomonyoko wa maadili ni kubwa sana hili. Na mashekhe msiache kuzungumza mambo ya mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana sasa hivi. Juzi mimi nilikuwa na darasa za tafsiri pale Muhammad Sadis BAKWATA mwezi mzima, na nimekataa kwenda Morocco kwa sababu ya kuhuisha ile darsa ambalo lilikuwa linadumishwa na Sheikh Ahmed mwenyewe zamani. Mfika mahala tukazungumza sana mmomonyoko wa maadili, na tukakuta mahala tuliposoma katika surati Shuara, tuliona namna walivyoangamizwa watu ambao wameweza kufanya madhambi kubwa za kuendea na kinyume, alafu iwe watu hawawezi kukataza kwa sababu ya kuogopa ulimwengu, kwamba akikataza ataambiwa oh, kakataza, anasema hii haitakiwi dunia, ulimwengu si Umoja Mataifa hutaki useme jambo hilo. Umoja Mataifa yetu si msahafu bwana, sio Umoja wa Mataifa bwana.
Naam.
Lazima tuseme bwana, Mwenyezi Mungu amewaangamiza watu upside down, kawaangamiza watu. Wasikia majogoo yanalia juu, mbuzi zinalia juu, kondoo zinalia juu, vijiji vimechukuliwa na Jibril, wamekwenda juu, kisha ukapigwa moto.
La ilaha illa Allah.
Hii ardhi iliyongofolewa, imegomolewa ile ardhi, hii ardhi iliyobakia ikapigwa moto, afu Jibril akaenda na alafu akageuza hivi, afu akawaachia, wakawa wanatoka kule na kuja hivi, mbuzi unapiga kelele, watu wa vijiji vya karibu, kuna nini kwani leo? Ghadhabu ya Mungu juu ya kitendo kile. Alafu hawawezi kabisa mashekhe kusema, maskini ya Mungu. Mashekhe mseme bwana, pepo itakuwa ngumu kwenu.
Rasuli Muhammad.
Konseri Sheikh Konseri, nasikia Sheikh Abdullah Munzir, Sheikh Athman, semeni bwana haya. Maana msiposema mtaficha mambo yaliyo ndani ya Qur'ani. Maana msiposema mtaficha mambo yaliyo ndani ya Qur'ani. Wakitimanu ma anzala Allahu kufrun, kuficha ambalo Mungu kaliteremsha ni ukafiri. Yaani katika jumla ya mambo yanayotia katika ukafiri, mada muiweke mwakani. Mambo gani yanamsababisha mtu anakuwa kafiri? Nadhani hii mada tunaisahau siku zote.
Tunaiandika sasa hivi mzee.
Tukumbushane, Mungu akijalia roho zikiwa hai. Kwa mfano hata kusema mtu mathalan sheria fulani hii ingekuwa ndio imo ndani ya Qur'an, mimi nisingeifuata. Unakuwa kafiri tu kwa neno hilo. Sheria fulani hii kama ingekuwa katika Qur'an, bahati haiko katika Qur'an. Ingekuwa katika Qur'an, mimi nisingeifuata. Unakuwa kafiri.
Yani tuiweke hivi mada mzee, mambo gani yanamtoa Muislamu katika Uislamu?
Naam. Na kumfanya awe kafiri. Taja kabisa kafiri, usione kigegezi.
Nimepokea mzee.
Umehitaja kisayansi mno, iweke na maneno kabisa yaeleweke ili mtu atishike.
Nimepokea mzee.
Iwekeni hiyo mada muhimu sana. Kama vile inasomwa Qur'ani katika idhaa. Ondoa bwana, taka kumsikiza Luambo sisi, taka kumsikiza sijui wakina nani hao, tarabu fulani au nini,
Umelala?
Taka kusikiza mchiriku,
Mzee anajua mchiriko.
Mamake.
Unakuwa kafiri.
Subhanallah.
Yaani kuizima ile kwa sababu ukaiacha Qur'ani ikazimwa kwa sababu ya mshiriku wako au mziki wako mwingine, unakuwa kafiri. Utakuwa si kafiri kama unatafuta tafuta hivi, katika kutafuta tafuta umeingia mahali pana Qur'ani ukaendelea kutafuta, huwi kafiri. Lakini kama Qur'ani